Mtazamaji, tumeishuhudia draw ama kundi la klabu ya soka ya Simba mara baada ya draw ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, na Simba imepangwa na timu ya soka ya FC Bravo de Maquis kutokea kule nchini Angola. Wako pia na timu ya CS Constantine kutokea kule Algeria pamoja na timu ya CS Sfaxien kutokea kule nchini Tunisia. Sasa niko na wachambuzi wa soka kutoka nchini Tanzania, yuko Chisano Junior pamoja na Gift Chon. Tunakwenda kulitazama kundi hili la klabu ya soka ya Simba namna gani ama lina ugumu kiasi gani, lakini timu ambazo wamepangwa nazo zimefanya nini ndani ya msimu huu katika ligi zao, lakini pia kule walikoanza kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Choni, nianze kwako pengine. Kwanza nataka kufahamu kwa namna ambavyo umeziona timu tatu ambazo wamepangiwa nazo Simba na Simba yenyewe ubora wao na ukubwa wao katika bara la Afrika, ni kundi la aina gani hili?
Ni kundi gumu, sio kundi jepesi kabisa ambalo Simba wameweza kupangwa nalo. Kwa sababu gani? Aina ya timu ambazo wanakutana nazo ni timu zenye ushindani. Ukitazama Bravo ni timu ambapo ukienda ukanda wa Angola kidogo kumekuwa kuna changamoto. Timu zetu za hapa nyumbani zinapokutana na timu ya Angola kidogo matokeo yamekuwa sio yale ya namna ile ya kufurahisha, lakini uwezekano wa kufanya vizuri ni mkubwa kwa upande wa Simba. Kwa sababu gani? Ile experience ambayo tayari amekuwa nayo kwenye michuano hii. Ukija kwa timu kama Sfaxien, kadri siku zinavyokwenda mbele wanazidi kujitanabaisha kuwa bora kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo ukitazama unakuwa ni mchezo mgumu. The same applies kwa Constantine. Ni timu ambazo zinajaribu kuibuka kufikia zile level za juu na vilabu vingine ambavyo kidogo vimeonekana kama ku drop down, then hivi vinakuja kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kumekuwa kuna mabadiliko makubwa, kumekuwa kuna transformation ya vilabu hivi, ndio inapokuja kuleta ule ugumu. Lakini pia ugumu unaongezeka wapi? Siku zote unapokuwa unajua unakwenda kukutana na mpinzani wa aina gani, nayo inachangia ugumu. Kwa mfano Simba ameshajitanabaisha, ni kati ya timu bora, amekutana na vilabu vikubwa ambavyo ameweza ku outstand na kuwa bora. Kwa hiyo vilabu baada ya kupangwa na Simba, kila mmoja kichwa chake anasema pale kidogo inabidi nikapambane. Kwa hiyo wanakuja kwa tahadhari kubwa ambayo inabidi inaweza ikapelekea michezo kuwa migumu. Lakini all in all, nikitazama namna makundi ambavyo yalivyo, ni swala tu la kujua namna gani ambavyo wewe unajipanga, nani utachukua alama nyumbani, utahakikisha unachukua alama zote, na ukienda ugeni namna gani ambavyo utajipanga walau timu moja kuweza kupata alama. Mimi naona Simba nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwenye hili kundi ipo.
Nafasi ya kufanya vizuri ipo, lakini unaona ni kundi gumu kwa Simba.
Yes, ni kundi gumu.
Chisano Choni, nadhani umemuelewa. Yeye anasema ni kundi gumu kwako wewe, kwa namna ambavyo umeona Waarabu wawili na kiwango cha klabu ya soka ya Simba, ni kundi la aina gani hili?
No, unajua regardless ingekuwa Simba na Waarabu wawili mmoja, it doesn't matter. What matter the most ni timu iqualify kwenda kwenye robo finali, kwa sababu ukishasema mimi ninataka kushindana kwenye bara la Afrika, unataka kuwa bingwa, uchukue bingwa wa Afrika wowote, iwe Champions League au iwe kombe la shirikisho, lazima uhakikishe unajiandaa kucheza na yoyote, sio timu za Uarabuni tu, yoyote. Na kwa bahati Simba kwenye kundi lake ambalo amepangiwa, yeye anaonekana ni timu ambayo kwa miaka hivi karibuni amekuwa ni timu iliyofanya vizuri zaidi kuliko zile timu zote alizopangiwa nazo. Lakini kuna vitu ambavyo mashabiki najua wanavyo, mfano matarajio, wanatamani kuiona Simba inafanya vizuri, lakini lazima tuwaambie tu mashabiki kwamba kundi liko fair. Yaani mimi kwenye kundi of course unamwona Bravo ni underdog na nini, lakini kwangu mimi group naona liko fair kwa timu zote, na timu ambayo inaweza ikacheza vizuri kwenye mashindano inaweza ikatoka na matokeo mazuri, kwa sababu kuna msingi ambao Simba lazima waende nao. Simba walianzisha base ambayo ukija kwa Mkapa utoboi. Kwa hiyo Simba kwenye mechi zake tatu kati ya mechi sita anazocheza kwenye makundi, ana mechi tatu atacheza nyumbani. Hizo mechi tatu Simba anatakiwa kuhakikisha zote anaondoka na alama tatu tatu. Na hilo sio jambo ambalo mimi ninaweza kuwafundisha Simba, ni utaratibu na utamaduni wao uko hivyo kwamba ukija kwa Mkapa lazima utuachie pointi zako. Nakumbuka miaka miwili iliyopita Simba walicheza kwenye mechi moja, walikuja wakacheza na Raja Casablanca hapa. Simba alifungwa goli 3-0 hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo ile inatakiwa kuwakumbusha Simba kwamba tuna uwezo kumbe wa kupoteza nyumbani kama hatujajiandaa vizuri. Na maandalizi mazuri ni yapi? Kwa maoni yangu mimi, Simba si ameiona kuna Constantine pale Algeria, kawaona Bravo Angola, kawaona CS Sfaxien ya Tunisia.
Simba ana uwezo wa kutuma wawakilishi kuanzia sasa, kuanza kuzispy hizo timu taratibu, na hapo kwenda kuwatuma watu sio tu tunasikia tunamuona mtu kama Abasiali ndo anakwenda, no. Lazima tupate watu wa technical, watu ambao kwenye idara ya ufundi wana uwezo wa kumfeed information kocha Fadlu Davids ambazo zitakuwa ziko accurate. Ili uzipate taarifa ambazo ziko accurate, lazima umpate mtu ambaye ni mzuri kwenye upande wa technical. Hao watu kazi yao kuanzia sasa hivi inabidi waanze kutembea, sio kwenye siku moja au siku mbili kabla ya mechi ya Simba na klabu fulani kwenye makundi. Uwe ni utamaduni sasa hivi timu kwenye kuwekeza ndio ziwekeze huko, kwamba tuwe tuna watu wa idara ya ufundi ambao kama hivi Simba amepangwa na hizi timu nyingine tatu kutoka kwenye kundi moja, wawepo watu wanaweza kuzitembelea hizi timu kwenda kuzitazama zinavyocheza, na wanatoa ripoti kwa Fadlu Davids kwamba tumefanya study yetu, huyu mmoja labda au wawili walienda kuangalia timu za ukanda wa kaskazini kwa maana ya Constantine pamoja na CS Sfaxien. Wakishazitazama wanamletea ripoti, bwana, tumeidentify key players wao ni wangapi, au wakianzisha shambulizi kuanzia golini huwa wanapenda kupitia upande upi. Yaani lazima ili uje kucheza na timu una details zote hapa, ni lazima uwe umeifuatilia vya kutosha. Ila ukiifuatilia mechi mbili tatu za mwisho kabla hujacheza nao wewe, utaona timu fulani kama unaimudu hivi. No, wale pia wanapokuja kucheza na wewe wanakuwa wanajua, kwa sababu si wana kalenda, wanajua sisi tunataka tujiandae vipi kabla hujacheza na Simba, kwa sababu wanajua Simba ni timu nzuri. Tena zinapokuja swala za kutoana, Simba kwenye hatua makundi wana uwezo wa kukutoa, wana hiyo confidence. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, Simba watume wawakilishi sasa hivi ambao watampa ripoti ya kiufundi Fadlu Davids, bwana, kwa hizi timu zote tulivyozitazama tunaona zina ubora kwenye haya maeneo, udhaifu kwa haya maeneo, lakini hicho sio kitu cha kufanyika mara moja. Wanatakiwa kwenda kukusanya ripoti ya hawa wapinzani continuously, yani labda kila baada ya mwezi au wiki mbili wanafanya safari.
Yani kuanzia sasa.
Yes, wanafanya safari, wanaenda kuangalia mechi zao wale, hata mbili tatu, mnarudi, mnakaa wiki moja wiki mbili, mnaenda tena mnaangalia mechi zao. Kwa hiyo mtakuwa mnawaona wachezaji wao wanavyocheza, wanacheza kwenye mbinu za aina gani. Timu yoyote asikwambie mtu, hata kama huwa zinabadilika uchezaji, lakini kuna baadhi ya misingi hawezi kuiacha kwenye kuzuia, kwenye kushambulia. Kwa hiyo Simba wakiweza kuwa na maandalizi mazuri wao binafsi as a team, lakini wakawaangalia na opponent wao wakoje, wana uwezo wa kupita kibabe kwenye kundi lao, lakini sitarajii kama watakuwa na mechi rahisi kama ambavyo wengi wanafikiria. Ili mechi iwe rahisi, Simba wanatakiwa kuirahisisha wao, yani performance yao ndio itaenda kuifanya mechi iwe nyepesi, lakini vinginevyo unaenda kucheza na timu ambazo zinakujua Simba wewe una timu nzuri, una uwakilishi mzuri kwenye mashindano, definitely wakicheza nao lazima wakushikilie bomba, yani lazima walishike bomba kweli kweli. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu naamini Simba uwezo wa kupita nao, lakini wanahitaji kuwa na maandalizi mazuri katika kila idara. Kama timu, wachezaji wajiandae, wanaenda kucheza kwenye level kubwa ya mashindano, benchi la ufundi lijiandae, management na uongozi wa Simba wamsaidie Fadlu Davids kwa kufacilitate resources zinazoendana na mahitaji ya hizo mechi, wawape wataalamu waende wakusanye taarifa, wamrudishie Fadlu Davids ili azifanyie kazi. Mimi ukiniambia leo hii nikwambie Ulaya kila klabu ina watu ambao wamewekwa mahususi kwa ajili ya kumpa ripoti kocha ya kiufundi. Mwaka 2014 15 nafikiri pale wakati Mourinho amerudi Chelsea anachukua ubingwa, alikuwa na mababu wawili, kazi yao ilikuwa mababu. Kwa mfano leo Chelsea anacheza na Manchester, wiki ijayo Chelsea atacheza na Arsenal. Wale vibabu vile vilikuwa vinasafiri vinaenda kuangalia mechi ya Arsenal. Kwa hiyo mechi ya Manchester na Chelsea inaisha, wale wanaripoti wanamkabidhi Mourinho. Bwana, tumewafuatilia Arsenal wakianza mpira wanapenda kuanzia upande wa kulia, wanapenda kumtumia mtu fulani kuanzisha mpira. Kwa hiyo Mourinho anachokifanya anaenda kuandaa game plan ya kwenda ku overcome ule mpango ambao umetokana na ripoti aliyopewa. Kwa hiyo Simba pia naamini hilo wakimpatia Fadlu Davids inawezekana akafanyia kazi na akafanya vizuri kwenye hatua ya makundi.
Bana Chisano pamoja na Gift, mimi nataka tupige hesabu za vidole kwa kuziangalia timu hizi zote tatu ambazo ziko na klabu ya soka ya Simba, alafu tufahamu wanaweza kuondoka na alama ngapi na pengine Simba anaweza kweli akaongoza hili kundi ambalo wamepangiwa pale katika kundi A. Tukianza na timu ya FC Bravo de Maquis ya pale Angola, ni timu ambayo tayari imecheza michezo minne kwenye msimu wa ligi kuu ya pale nchini Angola na Na wako kwenye nafasi ya 9, lakini tuliwaona hii timu wakati inacheza na Coastal Union kutoka pale jijini Tanga, ndio ambao waliwatoa kwenye ile hatua ya awali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa namna ambavyo unawaona Demaquis, na ukiitizama Simba, Simba ana uwezo wa kuchukua alama ngapi mbele ya timu ya soka ya Demaquis?
Yaani kwanza kwa haraka haraka, kabla sijastiki moja kwa moja kwa Bravo de Maquis, Simba ana nafasi ya kuweza kuondoka na alama 10, yaani kwenye mahesabu ya moja kwa moja, yaani yale ambayo unaanza nayo pap pap pap, ni kwamba mimi kundi naondoka na alama 10, kwa maana ya kwamba kwa sababu ukishajipatia alama 10 nafasi ya kuvuka nadhani ni obviously kwamba unahakikisha unapata alama 9 za hapa nyumbani, michezo yote mitatu unashinda, then baada ya hapo walau upate sare moja ugenini, tayari unakuwa umeshajiandikia alama 10 ambazo zinakupa nafasi ya kuvuka moja kwa moja.
10. Wote wapige nyumbani.
Lakini out of that, kwa timu ambayo umeanza nayo, kwa namna ambavyo nawaona, unajua hii ni football, lazima mpira wa miguu uweze kuuheshimu. Tunaweza tukazungumzia on paper ukasema labda Simba na nafasi ya kuweza kuondoka na alama 4 mbele ya Bravo au hata alama 6 akiweza kwenda kucheza kujichanganya vizuri, anaweza akajikuta kwamba anaondoka na alama zote, either alama 6 au alama 4, kwa sababu ninampa advantage ya Simba kuweza kushinda mchezo wa hapa nyumbani kwa namna ambavyo uzoefu aliokuwa nao, lakini pia hata ukimtazama namna ambavyo Bravo alikuja kucheza hapa ugenini dhidi ya Coastal Union, kuna namna ambavyo Coastal Union waliweza kushika mchezo. Sasa ukiweka comparisons ya hizo timu unaona kabisa kwamba Simba ana advantage kubwa ya kuweza kuondoka na alama 3 hapa nyumbani, then kwenda ugenini aweze kupambana kupata alama 1, lakini ikiwa possible akaondoka na alama zingine zote 3 na mwisho wa siku jikuta kwamba amepata alama 6, na ndio timu ambayo ukitazama kwa haraka haraka Simba na nafasi ya kuweza kumaliza hesabu zake mapema kwa Bravo kabla hajatazama hao wengine nini ambacho anaweza akakipata.
Waliwafunga Coast lakini.
Yes, waliwafunga Coast bao 3, lakini uliyatazama akafungwa bao lile. Kuna bao ambalo anakuja kufungwa ukiacha mabao ya goalkeeper, kuna bao moja back 1v1 akapinduliwa kwanza, akapinduliwa ya pili. Imagine mtu anapindua ya kwanza ya pili, ana flip flap kama anakwenda kushoto anakwenda kulia. Alikuwa kama anakwenda kulia akaenda kushoto, mtu akapotea. Imagine zimetumika takriban sekunde 3 4 mpaka 5, anafanya movement, anabaki free na goalkeeper. Wengine wako wapi? Where are the rest? Wamekwenda ku attack, wamesahau kuweza kurejea. Sasa Simba ukiwatazama kwenye transition, wanao wachezaji ambao wanaweza wakarejea kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia kwenye ulinzi. U expect kumuona Abdulrazak Hamza ameondoka kwa kiasi hicho. U expect kwamba Chemaloni umeona ameondoka kwa kiasi hicho. U expect kwamba either ameanza Okejepha au Kagoma kwenye eneo la kiungo mkabaji anashindwa kurudi kuweza kuja kuisaidia timu. Kwa hiyo kwenye aina ya bao kama lile unaona kabisa ingekuwa ni Simba pale angeweza kuwa tayari mtu amekuja kurecover na kuondoa mpira kwenye hatari. Makosa ambayo alikuwa anayafanya mlinda mlango, yes, huwa ina happen, lakini si expect kwenye timu ambayo ina professional players kwamba ufanye kosa la kwanza uweze kurudia the same mistake. Namna ambavyo goalkeeper unakwenda kucheza mpira unaokosea wewe mwenyewe, anakuja mtu anafanya rebound anafunga, ni ngumu kuweza kuhappen. Kwa hiyo mabao ambayo aliyafunga ukiyaonyesha na Simba unaona ni ngumu kuweza Simba kufungwa aina ya mabao yale, na pia experience ya Simba na ile hawa watakuja walikwenda kucheza na Coastal Union wakiwa na ile kwamba hawa tunaweza tukajaribu kucheza nao. Kwa hiyo walikuwa na uhuru wa kuweza ku open up, kuja kushambulia, kuja ku attack, lakini watakapokutana na Simba it's very obvious wanajua hii ni top quality team, watabaki kwenye low block. Ukibaki kwenye low block ukaruhusu kushambuliwa zaidi, Simba ikikushambulia tumeona unatengeneza mazingira ya wewe kuweza kushambuliwa na kufanya makosa kwenye eneo lako. At the end of the day nafasi ya kuweza kufungwa ipo kubwa. Kwa hiyo mimi kwa mantiki hiyo nawapa faida kubwa Simba mbele ya Bravo.
Chisano, wewe Constantine kutoka pale Algeria walimaliza nafasi ya 3 msimu uliopita na msimu huu tayari wameshuka dimbani mara 3, sare zote wametoa kwenye ligi kuu ya pale nchini Algeria. Namna ambavyo unawaona Constantine, licha watu wengi sana wamekuwa wakiogopa wanapopangiwa na wapinzani wa Kiarabu, pengine unaona ni mpinzani wa aina gani kwa klabu ya soka ya Simba na anaweza kuondoka na alama ngapi katika kundi hili?
Na niwaambie watu kama kuna kosa kubwa wanalifanya ni kuingia kwenye hizi mechi na akili ya kumuona fulani kwenye ligi yake anafanya nini. Wakati mwingine kile sio kipimo sahihi. Unamwona huyu Al Ahly wakati anacheza huku mashindano mengine ya ligi ya mabingwa, huo ukienda kuangalia msimamo wake wakati mwingine unaikuta anashika nafasi ya 4, nafasi ya 5, kwa sababu ana viporo vingi hajacheza.
Kabisa.
Kwa hiyo mpaka anakuja kufunga msimu anakuwa bingwa. Kwa hiyo ya kwanza. Mfano mwingine chukulia mwaka ambao Yanga kaenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Yanga nusu fainali anacheza na Marumo Gallants ya Afrika Kusini.
Ya Afrika Kusini.
Marumo Gallants by then alikuwa anapambana asishuke daraja. Lakini huku kwenye Kombe la shirikisho anacheza zake nusu fainali.
Yuko nusu.
Kwa hiyo akili ya kuiona timu iko kwenye ligi inashika labda nafasi ya 5, ya 6, ya 7, ukiandareti ile timu inaweza ikakusurprise kwenye mashindano. Iheshimu timu pinzani ili wachezaji wako waweze kucheza kwenye kiwango bora, kwa sababu kuna hasara mchezaji akiwa overconfident. Mchezaji akijiamini kupitiliza, kuna wakati anaweza akafanya matendo ambayo hayakuwa sahihi kwa wakati ule. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Constantine, nafasi yao yoyote hata washike mkia, yaani mimi wala hiyo siwezi kuijalisha. Mimi ninachokiona ni kile ambacho anakifanya wakati anapocheza na Simba, kwa sababu imekuwa ni kawaida, kuna timu unasikia inashika nafasi ya mwisho kwenye ligi na mfunga anaongoza ligi. Hicho ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, opponent wote Simba kabla ya mchezo, wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki wote wanatakiwa kuziheshimu zile timu pinzani. Nafasi zao za ligi zao za nyumbani zisiwadanganye wakaamini wale ni vibonde. Hapana, mpira hauko hivyo. Mpira unatakiwa upate performance nzuri kulingana na wakati ule uliopo. Yaani mahitaji ya ule mchezo unatakiwa kuyakamilisha ili uwe na mechi nzuri. Vinginevyo unawezekana ukawa unaonekana na kikosi bora lakini watu wakakusurprise. Kwangu mimi naamini matokeo kwenye ligi yana nafasi ndogo ya kukupa clue kwamba huyu ana kiwango gani. Kwa mfano, Yanga anamsumbua Mamelodi Sundowns msimu uliopita. Mamelodi kwenye ligi alikuwa ashatangaza ubingwa kitambo sana.
Muda mrefu.
Kwa basi angeonekana Mamelodi anaweza kupita tu kirahisi. Lakini no, walipokuja kwenye performance Yanga kaenda naye toe to toe, wametai naye kila mechi.
Kwa mikakati ya ligi na ligi ya mabingwa inakuwa tofauti ama kombe la shirikisho.
Yaani unapocheza mechi za kimataifa za mashindano ya kombe la shirikisho au Champions League, usifananishe na performance ya timu kwenye club. Yanga hapa alitoka kumfunga TP Mazembe goli 3. Mechi ya ligi Yanga anza na KMC, Yanga goli alifunga Mzize moja tu tena kwa Mbinde. Kwa hiyo performance ya ligi wakati mwingine na performance inakuja kwenye mashindano haya mengine ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana watu kuna muda mko mnaiona Man City kwenye ligi na kumuta timu zote, wakienda Champions League wanakomaliwa na timu za kawaida tu. Kwa hiyo performance inatokana na nyinyi mlijiandaaje kwenye hayo mashindano. Kwa mfano Simba kwenye michuano ya kimataifa.